Na akawasikiliza kile ambacho wanachokihitaji, tofauti na Mangungu ambaye anaonekana amefunga vioo. Kweli Simba, wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba wanacholilia wao sio uongozi wa upande wa wanachama na mwenyekiti wa bodi kwa maana ya Mo Dewji kupatana. Wanacholilia mashabiki wa Simba ni Mangungu mwenyekiti kwa upande wa wanachama wa klabu kukutana nao na kuzungumza na kuwaeleza kile ambacho walichokuwa nacho. Sio umeelewa vizuri? Mangungu yuko mbali na wanachama wa klabu ya Simba. Unajua kiuhalisia mashabiki wa Simba wanaona kinachofanyika ni Africans. Mwangalie Arafat Haji, mwangalie Engineer Hersi Said na namna ambavyo walivyoshape ule uongozi wa Young Africans kuja kuwachukua kina Jimmy Kindoki, kuanza kusajili wanachama wapya na nini. Alafu njoo upande wa mtu kama Ally Kamwe anavyo associate na hawa mashabiki wake na pamoja na wanachama, namna ambavyo Engineer Hersi anavyokutana na hawa mashabiki wanavyozungumza na kadhalika. Hicho kitu kwa upande wa Mangungu hafanyi. Mangungu muda mwingi kajifungia, yuko kwenye kiyoyozi, yuko kwenye gari, hazungumzi na hawa wanachama wake. Wanachama huu ni mwaka karibia watano, hawajasajiliwa wanachama wapya. Mashabiki hawajakaa karibu hata na Mangungu kuzungumza naye kuhusiana na changamoto ambazo labda wanazozipitia. Mangungu kuja kurudi tu kutoa feedback kutoka kwenye kikao cha bodi ya wakurugenzi kuja kuwaletea wanachama au kukutana nao, hakuna. Wanacholalamikia wana Simba, Mangungu amekuwa akiwaita baadhi ya wanachama wachache kwa ajili ya kuzungumza nao tu. Hawa wanachama wengine wanazungumza na nani wakati wao ndio mwenyekiti wao?
Unahisi kwa nini kipindi cha matatizo sana ndo anakuwa anamshutumu sana mwenyekiti kuliko upande
No, mimi nakataa. Mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba hawajaweza kuzungumzia issue ya wao kusajili wanachama wapya, kukutana na Mangungu leo, juzi wala jana. Ila fuatilieni interviews nyingi ambazo anafanya mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu. Amekuwa akijibu shortcut sana. Amekuwa akijibu kwa mkato, kwa jeuri kiasi ambacho hata wana Simba wenyewe hawaridhiki, kwa sababu amekuwa akiwajibu kama watu tu ambao ni wa kupita tu, sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo uhalisia ni kwamba Mangungu anawakosea sana mashabiki na wanachama wa Simba. Wanamhitaji zaidi kuliko wakati wowote, kwa sababu kwanza wamepoteza mara tano mfululizo. Mtu ambaye wanaweza wakatoa sumu, wakamtolea sumu ni huyo Mangungu. Sasa huyo mwenyekiti mwenyewe kwa upande wa wanachama yuko mbali, hataki hata kuonana nao. Wewe unafikiri issue ni nini?
Yaani kinachompa jeuri mwenyekiti ni yeye kukaa mbali nani katiba yake ama ni nini kinacho?
Lakini Sheikh Kabwe,
Mangungu
Yaani swali hilo hilo bora kabisa, muuliza vizuri. Kinachompa jeuri ni kwa sababu unazungumza na kaa mbali. Mtu akae karibu na wanachama. Katiba ya Simba inasemaje? Wa viongozi wake hawajibiki kwa wanachama au viongozi wao wanawajibika wenyewe? Wakati tunazungumzia siku zote uongozi kutoka kwa wananchi, ndio kwa wanachama wenyewe.
Ni haiba yake tu mwenyewe, lakini sio kwamba katiba haimruhusu yeye mwenyekiti wa Simba kukutana na wanachama wa Simba na kuzungumza masuala yanayohusu klabu yao. Ni haiba yake yeye mwenyewe tu jinsi alivyo, kwa sababu yeye ni mwenyekiti ambaye anachaguliwa, ni kama vile rais wa nchi, si ndio maana yake? Rais wa nchi anachaguliwa na wananchi. Yaani kuna muda wananchi watataka wewe uwaambie baadhi ya vitu. Ndio maana unakuta rais anatengeneza ratiba yake ya kuzungumza na wananchi, kwa mfano labda mwisho wa mwaka au nini, au kuna baadhi ya vitu vinatokea kwa dharura, unakuta rais anavitolea ufafanuzi. Lakini kwa Mangungu kuna vitu vingi vinaweza vikawa vinatokea hapa katikati. Mangungu hatoi ufafanuzi, hafanyi nini, anaweza akasikia mashabiki wa Simba wanalalamika au wanachama wa Simba wanalalamika, hazungumzi nao, hafanyi nini. Sasa unafikiri wale mashabiki au wanachama wa Simba watamlaumu nani?
Lakini Sheikh Kabwe, sasa hivi umeona wanachama wengi wamekuwa wakidai kuhusiana na swala la katiba.
Watamwambia nani?
Nadhani katiba ya Simba ni kama inawakandamiza wanavyoona, kwa sababu inahitaji sijui wanachama 1000 watie saini, wakishamaliza hivyo ile barua waipeleke tena kwenye hao hao ambao watu hawataki, waome nao kikao cha kuwafukuza. Wewe unadhani swali linawezekana kwa swala la katiba?
Watu mimi nafikiri bado hawajaelewa kitu kimoja. Katiba ya Simba haitoi limitation ya wanachama kuhitaji labda ufafanuzi au kitu chochote kutoka kwa mwenyekiti wao. Issue ni kwamba wanachama wa Simba Sports Club ambao labda wanampinga Murtaza Mangungu, ambao hawamtaki, si vizuri, ndio wamewekewa limitation ya wao kuandaa mkutano mkuu kwa ajili ya kumpinga Murtaza Mangungu, sio vizuri. Hiyo ni limitation ambayo ipo, sio wao kuhitaji. Sasa kinachotokea ni kwamba Mangungu hayupo karibu na hawa watu.
Wao sio kwamba hawataki huyu mtu, labda wao hawataki, sio kwamba hawataki labda huyu mtu aondoke kwenye kikosi cha Simba kwa sababu labda hana nguvu au ana nini. Wao wanachokihitaji ni kuwajibika kwa uwajibikaji wa Mangungu kwao. Sijui tunaelewana vizuri? Yaani Mangungu hawajibiki ipasavyo kwa wanachama wa Simba. Achana na katiba. Katiba ambayo watu wanaizungumzia ya Simba ni kumpa meno mwenyekiti wa Simba Sports Club kama ilivyokuwa kwa Young Africans. Young Africans katiba yao ilivyo, president wa club ndo anaamua kila kitu. Utofauti wa katiba ya Simba na Young Africans, katiba ya Simba, bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club ndo inaamua, sio Mangungu. Mangungu naye anaingia kama mjumbe kwenye ile bodi ya wakurugenzi, ila mwenyekiti wa ile bodi ya wakurugenzi anatoka kwa upande wa mwekezaji ambaye ni nani? Ni Mo Dewji. Sasa Mo Dewji akikaa na jopo lake wanazungumza mambo tofauti tofauti. Jukumu la mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa upande wa wanachama ambalo alikuwa nalo Mangungu ni kutoka sasa na kuja kuambia wanachama wake, bwana kuna hichi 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 na hichi, kitu ambacho hafanyi. Ndio maana wale wanahoji, mbona hivi vitu hutuambii? Sijui umeelewa vizuri. Mbona hivi vitu mbona haviko sawa? Na ndio maana unaona sasa hawa wanachama wamebakia njia panda, wamlaumu Mangungu ama wamlaumu Mo Dewji. Sasa kwa sababu wao ndio walimchagua Mangungu, wanaona bora wa kumtupia zigo la lawama ni huyu, hata kama ana nini, ana nguvu, kwa sababu haonyeshi ushirikiano. Ila kama kungekuwa kuna ushirikiano kati ya Mangungu na wanachama, hizi kelele haki ya Mungu na kuzisikia na haki ya Mungu na kuhakikishia usingekuwa unazisikia. Yaani kama kungekuwa kuna ushirikiano, Mangungu angekuwa karibu na wanachama, mambo yote ambayo yanatokea kwenye bodi kule, matatizo yote ambayo yanatokea anashirikiana nao, anawashirikisha. Kama kuna shida yao wanachukua na wapeleka kwenye bodi ya wakurugenzi. Hayo tusingesikia. Kwa kwangu mimi, katiba ya Simba wala mfumo wa Simba ulivyo, sioni kama una matatizo. Shida ipo kwa huyu mtu ambaye alomchagua, anawajibika vipi kwa hao wanachama? Ndio shida kubwa iliyopo, na wanasimba wana hoja.
Wewe unahisi wanachama wa Simba kitu gani wakifanya hasa kuwajibika kwa kiongozi wao mradi awajibike juu ya masuala yake?
Ni ngumu kwa sababu lazima waite mkutano mkuu. Ni ngumu, lazima waite mkutano mkuu ili kuweza kumwajibisha, kitu ambacho kinahitaji hizo signs bila vizuri za wanachama kama 10,000 hivi.
Moja.
1,000 eti 10,000, 1,000 kwa ajili ya kuita huo mkutano mkuu, na kitu ambacho ni kigumu kiukweli kutokea. Lakini hichi pia wanachokifanya mimi nafikiri ni sahihi zaidi kumkumbusha kwamba bwana, wajibu wako wewe kama mwenyekiti wetu ni huu, kama utimizi wajibu wako tunaomba utupishe. Narudia tena, mashabiki na wanachama wa Simba hawamchukii wala hawataki Mangungu aondoke Simba Sports Club kwa sababu Simba wanapata matokeo mabaya. Mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club wanataka Mangungu aondoke kwa sababu ameshindwa kuwajibika kwao. Sijui tunaelewa vizuri. Mangungu ameshindwa kuwajibika kwenda kuwaambia bwana kuna hili, kuna hili, kuna hili tumezungumza kwenye bodi. Bwana anatoka hapo kwenye bodi, bwana kuna hili, kuna hili, mashabiki wanahitaji hichi na hichi na hichi na hichi. Pia vipi kuhusiana na uongozi ule wa upande wa klabu ukoje? Ndio wanataka mashabiki wa Simba, na ndio maana wanavyoona na ndiye mwenyekiti hawajibiki, wanataka aondoke, wanataka mtu ambaye anaweza akawajibika na akawasikiliza kile ambacho wanachokihitaji, tofauti na Mangungu ambaye anaonekana amefunga vioo. Understanding?
Good.
Basi.